Ameonyesha ubora wake wote au alikutana na Dodoma ambayo hohehahe?
Unajua Azam kuna mechi ambazo huwa anafanya vizuri. Yaani mpaka unasema huyu Azam akiwa na hii consistency anaweza akawa ni timu shindani. Ukiuzungumzia huo mchezo ambao alishinda mabao 5, lakini pia mchezo dhidi ya Simba, mchezo dhidi ya Young Africans, unatoka hapo kuna mchezo dhidi ya KMC aliweza kushinda kwa bao 4-0. Kuna michezo fulani hivi Azam huwa anakutana nayo, anacheza vizuri na anaweza kupata alama. Lakini amekutana na Dodoma Jiji ambaye na wao msimu huu ni kama yani wanaingia kwenye mfumo kiuwepesi. Hao Dodoma Jiji wametoka kula 6 kutoka kwa ni mnyama Simba I guess au ni Young Africans, kuna mtu hapa amemfunga goli nyingi. Kwa hiyo ni timu ambayo nayo ikiingia kwenye mfumo inajaa kweli kweli. Ndio kitu ambacho naweza nikakizungumzia. Yaani ni kama mwalimu wao ameamua kwamba kuna mechi ambazo tuzifanyie kazi, lakini kuna mechi ambazo hizi tutakuwa tuna ni waste of energy. Na kwa bahati nzuri kwa upande wa Dodoma tayari kuna alama zao 34 ambazo naamini wao wanaona kama hizi tunaweza tukavuka nazo, lakini wana mechi ngumu baada ya kumalizana na Azam, bado wana mechi ngumu hapo mbele ambazo inabidi waende kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ukitazama kwa aina hiyo, kwa aina ya michezo ambayo wanakwenda kukutana nayo Dodoma Jiji, unaona kabisa kwamba
Ambao michezo iliyosalia kwa upande wa Dodoma Jiji ni pamoja na Singida na Yanga.
Dodoma wana Singida na Yanga. Umeona sasa, so michezo miepesi. Alama 34 inaweza ikawa ni sawa, lakini si sawa kwa sababu KMC leo anacheza dhidi ya Tabora. Ikitokea KMC ameshinda, ana alama 30, anafikisha alama 33, inabaki alama moja tu. Kwa hiyo na Tabora kumbuka yuko juu, it means Dodoma utashuka. Mimi nachoona ni kwamba zote hizi haziwezi kashinda, lakini bado anabidi aweze kuwa makini. Mwisho wa siku Azam walikuwa bora, yani timu inaposhinda 5-0 dhidi ya timu ya ligi kuu, Azam walikuwa bora. Sema hawana huo mwendelezo wa huo ubora. Leo amekupa hiki, mchezo ujao hakupi kile ambacho amekiona. Kwa hiyo ndo ambacho kinamtafuna Azam. Yes, alikuwa bora kuanzia namna ambavyo ameanza, aina ya magoli ambayo amekwenda kuyafunga Azam ni magoli kabisa, unaona ya timu imefanya kazi, imefanya kitu, na walihakikisha kwamba wanamaliza mchezo mapema tu, dakika za mapema kabisa wameshapata mabao yao. Kwa hiyo tayari waliwaondoa mchezoni Dodoma. Kumbuka kabla hata ya kipindi cha kwanza alifanyika mabadiliko ya wachezaji watatu. Uliona alifanya mabadiliko mwalimu Mecky Maxime. Kwa hiyo kuna kitu aliona, oh, hapa tunakwenda vibaya. Tayari umeshawapanikisha na wakashindwa dhahma, na wakashindwa basi kurejea kwenye mchezo.
Alikuwa anahangaika kupunguza dhahma.
Ilisaidia kwa sababu alikuwa tayari amesha concede almost mabao matatu kama si manne, na baada ya hapo ameconcede tu bao moja, yakawa matano au mawili. Kwa hiyo ilisaidia, lakini alichelewa kuamka. Mwisho wa siku timu inakwenda inapoteza kwa idadi hiyo ya mabao 5.
Zaka za kazi Thabit Zakaria Chumwi, ngo yao yameshatempa, wameshashindwa kuchukua kombe, lakini wanataka hizi mechi zilizosalia hizi wamalize msimu kwa furaha ili msimu ujao uanze kwa furaha pia. Kwa hiyo hiki kilichotokea jana ni sehemu ya mpango wao. Sasa hii mipango mchelewa wapi kuifanya mapema hii kama wanaweza kufanya namna hiyo?
Uongo.
Eh? Umesikika. Malizia tu hiyo sentence yako. Kusikika umesikika.
Malizia ulichokianza.
Ulichokianzisha kimalize. Unahofia nini?
Hamna, lakini mimi
Azam FC nafikiri ni wale
ngoja Peta iweke vizuri.
na aina ya timu ambazo wewe ukiwa serious nazo utasumbuka bure. Unaweza ukajikuta upo serious kuliko wenye timu, na hiyo ndio mbaya. Wewe una malengo makubwa kuliko wenyewe wanachokiona. Wenyewe wanaona timu inafanikiwa, wewe ndo hauioni kama timu inafanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta upo mbele ya malengo yao, kitu ambacho pia sio sawa.
Ila wenyewe si wanakiri kwamba hawajafanikiwa, mambo yao hayajaenda vizuri.
Sasa kwani mwaka huu tu?
Sasa si ndio, hata kama miaka mingi lakini bado kwani Arsenal anapambana naye, mambo hayaendi vizuri.
Of course, ndio maana nakwambia wewe ndo unaweza ukawa na malengo makubwa kuliko wao, kwa sababu wao unakuta mambo yanajirudia na hawaoneshi kushtuka sana. Kwa hiyo ni maisha fresh tu. Unajua kwa nini huwa tunawatoa Azam kabla msimu haujaanza kwenye mbio za ubingwa wa ligi? Sababu unajua tu kitakachofuata. Netflix.
Umesema hivyo nimekumbuka jana kwenye mchezo wa JKT Ahmad Ali bwana. Yule kocha ni kocha ise. Mechi ya JKT namna ambavyo aliipanga Namna ambavyo aliicheza.
Mimi ndo mechi bora zaidi ya jana.
Yani unaona kabisa ufundi wazi wazi kwamba
Kuna mtu mmoja anaitwa Kihimbwa. JKT wameshinda, lakini hawatamsahau Kihimbwa. Ha. We Kihimbwa on mood.
Mtu.
Woye we.
Sasa msikiliza Ahmad Ally, kocha wa JKT Tanzania, jana wamepata ushindi wa mabao mawili, mabao 3-1 mbele ya timu ya Fountain Gate. Lakini msikilize, kuna kitu amekizungumzia hapa, namna ambavyo ule mchezo aliufanya ukawa ni miongoni mwa michezo mizuri kutazamika, pengine ndio mchezo bora kwa siku ya jana kuliko michezo yote, kama unapenda kuangalia mpira.
Absolutely.
Hii mechi haikuwa mechi rahisi sana. So good plan tuliokuwa nayo jinsi ambavyo tucheze na timu ambayo inacheza na creativity player mbele, hawakuweka standing striker ambaye anakuwepo pale ni midfield yule anayekuwa striker, then wameweka watu wa ubunifu mbele. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo inatakiwa kule nyuma tuwe more aggressive, tuwe compact, tusiache distance kwa sababu walikuwa wanataka hiyo nafasi. Na wana watu ambao wana runners pembeni, kwa hiyo tulikuwa tunaangalia jinsi gani ambavyo tuwanyime ile nafasi ya kwenda kukimbia kwenye hizo transition. Kwenye eneo la katikati I think tulikuwa well kwa sababu walikuwa na two midfield, tukaorganize vizuri, lakini I think wamecheza vizuri. Sometimes kuna mistake ambazo sisi tumezifanya, labda wangetulia zaidi wangezitumia. Nirudi tena kusema good team, good staff kwa ku organize game. Haikuwa game rahisi. Yeah, I think tulikuwa tuna kama nilivyosema, watu wao wa mbele after progression ya huku nyuma.
ET.
Mimi kwa upande wangu bana, naomba niweke neno.
Umeme.
Jimalize, jimalize.
Naomba nijimalize bana, liwalo na liwe.
Kaa karibu na Feda hapo.
Mimi naona kabisa kwamba muda nimalize.
Maliza tu.
Ni neno tu, ni fupi tu.
Tema hiyo nyongo.
Mimi kwa upande wangu tumekuwa tukikalilishwa, sijui kocha lazima awe wa Simba au Yanga, anapewa kikosi kile, watu wale wanapata labda matokeo mazuri ndo anaonekana kuwa kocha bora.
Sije ukazimia humu ndani.
Lakini kuna kocha anaweza akawa na standard players, kitu wachezaji wake wanachokifanya ndani ya kiwanja, yeye anachokizungumza. Nadhani wote ambao mko mnasikiliza mmemsikia namna ambavyo amezungumza Ahmad Ally. Nini kilimfanya abadilike, wapi alikuwa anaona shida, baada ya kubadilika nini kilitokea, uwanja ulikuwa unampa changamoto gani.
Kulingana na uwanja jinsi ulivyo.
Overview ya mchezo unaipata. He is the best coach on my side, one of the best coaches we have had, na ni kocha bora ndani ya ligi yetu hapa. Yaani baada ya mimi ukisema sasa hivi nitajie top 2 coaches, nao wawili tu nao waona mpaka sasa hivi. Fadlu siwezi kumwacha kwa sababu ya kikosi ambacho amekuwa nacho, timu ambayo amekuwa nayo, lakini baada ya hapo tunamweka Ahmad Ally.
We, kuna kocha amerudi ana historia kubwa Afrika.
Merudi mechi ngapi? Mechi anafika hata na mechi ngapi? Hapana bwana. Sasa haya una historia, kwa hiyo mnataka kutuletea historia yake tuilete hapa.
Nani? Hamdi Miloud. Hamdi Miloud.
Yes, anaweza kuwa mzuri, lakini hatuwezi tukatumia historia yake ya alichokifanya huko Afrika.
Hamdi Miloud ameiongoza Yanga kwenye mechi 13, alafu ameshinda mechi 12.
Sasa mechi 13 magoli 45. Alafu ana magoli 45.
Ana sare moja.
Sasa si ana magoli 45? Je, aliyekuwepo magoli walikuwa wanafunga magoli mangapi? Hapana.
Masuala ya kugongeana gongeana gongeana vijihela vidogo vidogo au hela kubwa kubwa, malengo yako unashindwa kuyaweka vizuri. Yale masuala sasa hivi eti wewe ulikuwa unajua kwa kodi yako ni mwisho wa mwaka. Pengine kodi yako pengine ni mwisho wa mwaka, umelipa ya mwaka mzima. Alafu unasubiri mwisho wa mwaka ndio uanze kugongea hela kwa watu, kuombaomba hela, na wakati kuna M-Wekeza kutoka Vodacom ambayo unapoanza mwaka wako unaweza ukaanza kuwekeza, unataka kuanzia shilingi 1000 tunakuendelea, ikazaa ukaikuta hela ya kodi imetimia na ya ziada
Ndio. Allah. Allah.
Unajua sasa hivi kwenye jamii tunasema hatutakufundisha kila kitu.
imeingia kwenye simu yako.
Lakini kwa Vodacom acha tukufundishe kila kitu. Acha tukwambie kila kitu kuhusu Vodacom. Kwenye jamii tunasema hatutakufundisha kila kitu.
Kabisa.
Ndio maana wali 2000, kidonge cha usingizi 200.
Asante.
Utachagua wewe.
Ulale au ule?
Kwa hiyo
Kulala ni 200.
kula ni 2000. Sio shamfahamu. Lakini kwa Vodacom lazima tukwambie vitu vyote kwa sababu ndo mtandao namba moko, number one.
Number uno.
Number one Tanzania.
Basi bwana, Vodacom wanakuambia kwamba unaweza ukawekeza na wao kupitia M-Wekeza.
Mwekeza.
Wanakuambia haba na haba hujaza kibaba.
Ujaza kibaba.
Mimi
Kwa hiyo kwa shilingi 1000 tu, lakini yani hiyo ni kuanzia 1000. Unaweza kuwekeza hata milioni 100, 20, 50, 40, 500,000, 5,000, 6,000, ila ndo una faida.
Na ukumbuke na kadiri unavyozidi kuwekeza kiasi kikubwa ndio na faida yako inaongezeka.
Kumbuka ile 13% ni ya kile ulichokiwekeza.
Kiweka.
Umeona ba? Kwa hiyo Kadri unavyowekeza kiasi kikubwa ndio unavyozidi kupata nini? Faida. Na wameanzia 1000 kwa sababu gani? Kila mtu awe muwekezaji.
Yaani hata mtoto wa shule akiamua kuwekeza anawekeza.
Yaani kuna sentence yao moja hapa mimi naipenda.
Malizeni hapo. Malize uwekezaji nije niwape moja ya leo kutoka Vodacom.
Ndio wanakuuliza tu swali moja, unasubiri nini? Anza safari yako ya uwekezaji na M-Wekeza leo, ufurahie ukuaji wa ukwasi wako. Yaani mimi hapo napapenda. Yaani ufurahie ule ukuaji, unaona unavyotajirika.
Utajiri. Utajiri wako.
Unaona unavyotajirika.
Bwana,
Hakuna maisha ya uhuru, hakuna maisha ya amani na utulivu na enjoyment ya kutosha kama haujafanya uwekezaji.
Ndio.
Kwa sababu huku kwenye ajira na vitu vingine, kuajiriwa na nini, kuna sijui boss kaingilia hili, kuna taratibu za kazi, sijui kuna nini, lakini ukifanya uwekezaji ukachukua fuba lako, hata ukitaka vacation uende zako nje kidogo, unaenda afu safi tu.
Dubai huko.
Bwana, hebu wekeza, kwa sababu hawa jamaa unaweza kuwekeza kupitia M-Pesa app.
Enjoy. Wanakuambia tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na uchague huduma za kifedha, kisha uende sehemu ambayo imekwambia M-Wekeza. Rahisi namna hiyo.
Hiyo
M-Wekeza inaletwa kwa ushirikiano na Sanlam Investment East Africa, ikisimamiwa na mamlaka ya usimamizi wa masoko ya mitaji Tanzania, yani CMSA. Vodacom, pamoja tunaweza.
Hiyo imekaa vizuri sana hiyo na vingi.
nawapa hiyo moja nzito ya mwisho.
Ndio.
Ukisafiri kwenda popote duniani, Vodacom naitumia.
Hey, kuna baadhi ya sehemu yatakuwa yamebadilika majina tu, lakini ni wale wale.
Kuna kitu kinaitwa global roaming. Yes. Ni Vodafone, Vodacom, Vodafone.
Ndio.
Sasa ukifungua kitu kinaitwa global roaming, upo Canada, unasoma message za Tanzania kama unavyochat ukiwa Kisiju.
Safi kabisa. Acha.
Ukiwa England,
Uko Paris au uko England huko unatamba tu.
London pale Fulham Corner, karibu na uwanja wa Chelsea.
Full au upo pale Fulham Cottage kwenye uwanja wa Fulham.
Ukiwa pale Fulham Corner, yani uwanja wa Chelsea, unaona mpaka magorofa ya upande wa nyuma. Uwanja mfupi sana ule, kama Chamanzi fulani.
Sasa umetitia ule bwana, unataka kusema nini wakati uwanja umetitia ule?
Kama Chamanzi fulani.
Ule uwanja una hadi sehemu ya chini huko.
Yaani ni KMC fulani ilo changamka. Sasa ukiwa pale unaweza ukawa unaendelea kuchat kama upo wireless.
Voda hao. Ah, jamaa ndio baba.
Una chat SMS za kawaida. Alafu unanunua bando kulingana na currency ya nchi husika ukiwa na hela yako M-Pesa.
Umeona sasa? Yaani yenyewe inajichange.
Ushanifahamu? Ushanifahamu?
Bwana, M-Pesa ni bonge la dude.
Mungu akupe nini?
Ala.
Na miamala unafanya kote kote. Sisi ambao tumebahatika watu wapo kila eneo, nchi, dunia nzima hii. Ukitaka kutuma pesa huko, ukitaka kupokea pesa kutoka huko,
Wahaya.
Kumekucha.
twende kazi.
Bibi Mawigi njoo mchukue kijana wako huko.
Utasikia
90.0 Dar es Salaam.
Tofauti. Uwezo, yani hatulingani uwezo.
Uwezo. Ambao ni mashabiki nyinyi.
Naongelea mashabiki. Hatulingani, si binadamu kwa ujumla wake na mashabiki hapa hatulingani uwezo. Uwezo wa kusali. Yaani kuna mtu anasali huyu kuzidi mwenzake.
Ah. Okay.
Kwa hiyo kama wewe unaweza wewe kunaamini kusali kwako kutasaidia timu yako, basi sali vya kutosha. Hatuwezi tukaacha mbali imani hizi nyingine hizi, imani za zaidi, imani za Kiswahili, sijui imani za zaidi hizi. Hatuwezi tukaziweka pembeni. Yaani hapa namaanisha kama uwezo unao.
Kwa wakutambika wakatambike.
Bana katambike kafanyaje huko, kama unajua kwamba sijui nikichukua pera nikalifanya hivi watu wanashinda. Yaani fanya unachoweza. Ndio maana yake halisi, si ndio bana? Kwa sababu sio kwamba yule atatoka pale shabiki ataenda uwanjani. Sio kwamba atatoka hapa ataenda huko Morocco, anafikaje Morocco? Hata Benjamin Mkapa saa nyingine hapa hawafiki, lakini still wanawaambia popote ulipo, chochote unachoweza kufanya, fanya kwa ajili ya timu kuweza kufanyaje kushinda. Kuna wengine hata imani yao ni nyepesi tu, kuchukua ukafanyaje, ukabadilisha shati nje ndani. Yeye anaona hapa inawezekana ikafanya kitu, unabadilisha.
Au kuna wale ambao huwa wanaminya hapa katikati hapa.
Au unabana vitu.
Ah, wana vidole wana.
Goli likikaribia ukiona wale Berkane wamekuja unabana vitu, mara mpira umepigwa nje.
Utapasuka hivi. Utapasuka hivi. Kama sio wewe kupasuka utapasua.
Unabana kiustadi sasa, unataka ubane umalize.
Inaonekana wewe gwiji.
Kwa nini?
Bwana mtu tumeshatoa pesa saa 2 kamili.
Hello. Hello.
Halo,
Aha, habari ya asubuhi ndugu yangu.
nzuri.
Okay, unazungumza na Gift Choni. Hili ni Bao la Asubuhi, kipindi namba 1 cha michezo nchini Tanzania, script ya michezo, na hii ni redio namba 1 inayosikia kila panapopita hewa ya Bongo FM. Mimi naongea na nani kutokea wapi?
Naongea na Peter Dennis kutoka Kagera.
Aha, Kagera Sugar kazi tunayo. Kagera Sugar vipi huko, hali ikoje?
Baada ya timu kuonekana imeshashuka daraja rasmi.
Safi safi.
Angalau mtaangalia angalia hata championship. Okay. Sasa ndugu yangu umeshiriki Cheza Pesa?
Ndio nimeshiriki.
Basi Cheza Pesa ulioshiriki bana haijakuacha vibaya. Kuna kiasi cha pesa ambacho kimeingia kwenye simu yako, ni dakika kadhaa zimepita hivi, nadhani utakuwa umeshaona vitu.
Ndio nimeona, asante.
Sawa sawa. Unawaambia nini basi wana Kagera tena sasa hivi, yani mioyo down kwa watu wa mpira. Unawaambia nini bana, washiriki shiriki wapate chochote kitu, uongo?
Waendelee kucheza. Huu mchezo nilikuwa nadhani ni wa uongo, ila nimeamini.
Baada ya kuona vitu vinaingia kwenye simu yako.
Ndio.
Kabisa kabisa. Basi ndugu yangu nikutakia asubuhi njema, na nikutakia siku njema na hongera kwa ushindi.
Asante.
Aya, poa poa namna hiyo.
Tangazo rasmi kutoka kwenye bao la asubuhi.
Kwa msimu unaokuja lakini Kagera akirudi arudi JKT.
Kwa msimu ujao Gift Choni amehamia JKT rasmi. Nini kimekufanya uhamie JKT kuishabikia?
Nini kime kwanza nilikuwa nataka nishabikie kwanza nilikuwa nataka nishabikie timu ya Dar es Salaam.
Umetimiza ndoto zako za muda mrefu.
Kwa sasa unajua niko Dar es Salaam kwa muda mrefu Ndio nipo ndo naziona kwa sana, afu naziona kwa sana hizo timu. Sasa nikazunguka zunguka hapa Kariakoo nitapata tabu. So naelewa tena. Nikaja pale KMC, waeleweki. Azam nao tia maji. Yaani timu unajua usiwe kama timu hizi kama hizi Arsenal, Dortmund, Atletico Madrid, siwezi kushabikia hizo timu. Kwa hiyo mwisho wa siku
We tuache si tuendelee na mambo ya Simba wewe.
Anyway, mimi ninachokijua.
nikaamua kuchagua JKT Tanzania.